Jamii inatutegemea, serikali inatutegemea, wizara zinatutegemea, kila kitu kinatutegemea sisi walimu kwa sababu ya umuhimu wetu. Jamii imesikia maradhi inaugua, jamii inaugua na maradhi ya wizi, jamii inaugua na maradhi ya mporomoko wa maadili. Vijana wetu wanakufa ovyo majiani, mabarabarani. Leo nafikiri tumepoteza watu watano leo barabarani. Kwa nini? Mwendo kasi wa barabarani, kwa maana kwamba vijana wetu wanatoka kwenye mikono yetu, lakini wameshindwa kupokea malezi yetu ya kuzitunza roho kama ni nafsi ambayo ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunastahiki tuitunze nafsi hiyo. Kwa maana walimu wenzangu, tuna kazi kubwa sana ya kuirudia jamii na kuweza kutengeneza abaun kiramin wa khairun ummahat, kuwatengeneza mababa wema na mama wema na viongozi wema. Jamii mkisikia kwenye mawio vurugu kubwa mno, ubakaji, udhalilishaji, wizi wa mazao, wizi wa mifugo, mporomoko wa akhlaqi mabarabarani. Yani vijana wanatoka alfajiri tu purposely hadi kuswali, anachukua gari aliyopewa kwao au gari mwenyewe kaipata kwa njia zake, alimradi apite roundabout Michenzani afanye zogo mpaka Madema mpaka Madarajani, watu tuwasikie kwamba mtoto fulani kijana anafanya vurugu ndani ya barabara. Na hawa ni vijana ambao wote wamepita ndani ya mikono yetu kwenye vyuo vya Qur'an. Pale Wizara ya Elimu sasa hivi tunazungumzia masuala ya competent based curriculum. Curriculum ambayo itakwenda kuwatengeneza watendaji bora. Elimu yenye utendaji, sio elimu ya kukrem, elimu ya kutenda. Kama qala taala, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Elimu ambayo itawapeleka watu kwenda kwenye utendaji, na hii ndio elimu ya mission ambayo Allah alitangaza kwa mwanadamu kuja kumfanya mtendaji bora. Mtendaji bora mbele ya Allah anatakiwa. Kwa hiyo walimu wenzangu, wakati tunakwenda madarasani kufundisha, tuende tukatoe watendaji bora, wakiwa kwenye boti, wakiwa kwenye aeroplane, wakiwa hospitali, wakiwa barabarani, popote watapokuwa, tuwatayarishe watendaji bora. Hili ndio lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuleta sisi kuwa makhalifa, kuja kuwa watendaji bora. Kwa hiyo walimu tunaondoka, tumepata mafunzo ya kwanza ofisi ya Mufti, tumepata mafunzo ya kwanza chuo cha Kiislamu, lakini tunakabiliwa na safari kubwa ya kwenda kwenye ilmu ya kweli. The global is talking about the millennial goals. Dunia inazungumzia millennial goals, malengo mengi sana kwenye afya, kwenye ujasiriamali, kwenye elimu, kwenye mambo mengi sana dunia iko huko inazungumzia habari ya 2050, 2030. Ni wakati sasa walimu wa vyuo vya Qur'ani kukaa kitako kuweka mission na vision ya muda mrefu na muda mfupi. Wapi tunataka kuwapeleka taifa? Wapi tunataka kuwapeleka watoto wetu? Vipi waje kuwa? Ni lazima tukae kitako kupanga. Kwa tunashukuru kuzinduliwa kwa jumuiya hii ambayo itakuwa ni sauti ya walimu wa vyuo vya Qur'ani, sauti ambayo imechanganya wanaume na wanawake. Hii tusemeni alhamdulillah, hii ndio kanuni. Qala ta'ala, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'dhi ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Kwa hiyo walimu, tuna safari kubwa ya kwenda kuendeleza kusoma. Tumeona walimu, kwa sababu hatuna preparation, tulikuwa kwa muda mrefu, watoto wanatumia muda mrefu mno, lakini in touch output inayotoka kwenye vyuo haikuwa inafanana na wakati watoto wanaotumia. Mwalimu anaweza kuja darasani siku nzima, mwanafunzi hakuna hata kipindi kimoja alokisoma. Lakini sasa hivi kwa kupitia ofisi ya Mufti na kumsikia Sheikh Abdullah Hadhar kama anavyomsikia kwamba kutakuwa kuna ukaguzi na saa yote walimu watapita kukuangalia mwalimu. Je, mabuku manne ya kazi unayo? Je, silibasi unayo? Je, mtoto anaingia chuoni kwako siku gani au mwaka gani, na unatarajia atoke mwaka gani na akiwa amebeba nini na nini? Hii ndio elimu tuliona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu alipokuja kuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam iqra kwenye Jabal Hira, bismi rabbika alladhi khalaqal bambwa. Jibril aliendelea kumsimamia na kumkagua na kumfanyia evaluation mpaka aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum.
Akimwelekeza, akimkosoa, akimfahamisha hichi fanya hivi, aya hii weke wapi, hapa fanya saa ngapi, hapa kafanya saa ngapi. Hiyo ndio elimu. Elimu itakuwa haina ukaguzi, kwa kweli ni wasting of time, itapoteza watu muda. Walimu wa vyuoni tunapokwenda sasa ni wakati wa mabadiliko ya kweli. Lazima tuoneshe mtoto tunamchukua muda gani, tunamsomesha nini na nini, ili atoke aje kuwa kapokea nini na nini, sio bimujarradi tukaingia na kutoka. Wale wana uwezo wa kuhifadhi Qur'ani msahafu mzima, mwalimu wana mipango na strategy zao maalum. Wale wanaweza kuhifadhi kidogo wawe na mpango wao. Wale wanaweza kusoma tu wakajua mpango wao. Kwa hiyo walimu wenzangu, tuna kazi tunakwenda nayo. Kuna mshairi mmoja alisema biashara ya njugu na korosho sasa haitufai, lazima tuende Geza Ulole. Na sisi tunasema kusomesha kwa kawaida sasa hakutufai. Mtoto anakuja asubuhi saa 1:30, saa 2, akitoka saa 5 tukipita utuoneshe umempangia nini cha kumsomesha. Ikifika mwisho wa wiki utuoneshe kasoma kitu gani, je, ulichompangia ndicho? Kwa hiyo ni wakati sasa wa kujipanga. Ni wakati wa kujipanga kuutumia wakati mzuri. Tumekuwa walalamikaji sana walimu wa vyuo vya Qur'an. Tunasema vipi? Wakati haututoshi, Jumamosi na Jumapili. Fikiria mtoto Jumatatu tukimchukua Wizara ya Elimu asubuhi, mchana unaye wewe saa 8 mpaka saa 11. Tukimchukua mchana wewe unaye tangu asubuhi saa 1:30 mpaka saa 5 au saa 5:30. Kitu tulichokiona, hakuna mpango kazi ndani ya vyuo vya Qur'ani. Mtoto hajapangiwa saa 1 mpaka saa 2 mwalimu atakusomesha nini, saa 2 mpaka saa ngapi mwalimu atakusomesha nini. Hicho kitu hakipo katika baadhi ya vyuo vingi, na ndio maana muda mrefu tunatumia kwenye vyuo vya Qur'ani, anachotoka nacho mtoto hakifanani na wakati ambao kautumia. Kwa hiyo wenzangu, ofisi ya Mufti wa Zanzibar, kama alivyosema Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwenye kikao cha Baraza la Wawakilishi, vikao vyake vya mwanzo alipokutana na walimu, Wizara, ofisi ya Mufti, shirikianeni na Wizara ya Elimu. Ile imeiweka serikali, Wizara ya Elimu ina idara, ina taasisi zake mbalimbali. Kuna taasisi ya elimu ya wataalamu wa kupanga elimu iko pale, kuna ofisi ya ukaguzi, idara ya ukaguzi iko pale, kuna idara ya msingi na maandalizi iko pale, kuna idara ya sekondari iko pale, kuna idara ya ukaguzi iko pale. Kwa hiyo anasema hivi, kesi ya Ngoswe mpe Ngoswe mwenyewe. Kwa hiyo tushirikiane, tuendelee kushirikiana ofisi ya Mufti. Mnaweza mkaenda ofisi ya Mufti, mnaweza mkaja Wizara ya Elimu kwa shida ambazo za kielimu tukaja kutatua kwa pamoja. Mwisho wa siku wa somo la dini tunafanya mitihani ni sisi, Wizara ya Elimu ya Zanzibar na Wizara ya Elimu ya Tanzania Bara. Kwa hiyo tuko tunakwenda sambamba, walimu watapata, wanafunzi watapata wepesi. Vipindi vya dini skuli kidogo, masomo mengi, lakini ikawa muda unatumika vizuri kwenye madrasa, mtoto atasheheni elimu ya kutosha, huku akija skuli tunampiga sopsop kidogo, anafanya mitihani yake, anapewa cheti cha National Examination Council. Akienda Australia kinatambulikana, akienda Canada kinatambulikana, akienda Urusi kinatambulikana, akienda China kinatambulikana. National Examination Council ndani yake mna biology, mna physics, mna astronomy na mna Islamic Studies, elimu ya maarifa ya Uislamu. Kwa hiyo walimu wa skuli, walimu wa chuoni, tushirikiane. Walimu msichoke kwenda kutafuta method teaching. Natarajia inshallah karibuni tutakuwa tuna semina, tutachukua baadhi ya walimu kuja kuonesha namna gani tutaifundisha Qur'ani kwenda kwenye competent base, kwenda Qur'ani ya utendaji ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anaitaka, sio kukremu tu, la utendaji. Vipi mtoto atatoka amechukua pengine juzuu zake tatu, lakini suratu Talaq anajua, kuacha anajua, kutunza matunzo ya watoto anajua, siku gani hesabu eda anajua, kwa kufika juzuu zake pengine tatu tu. Tumefahamiana eh? Kwa inshallah walimu tuko pamoja. Mimi niko pale bado Wizara ya Elimu nashughulikia huduma za wanafunzi kwenye division ya msingi na maandalizi. Kwa hiyo kote tunahitaji mipango na sera za kuendesha elimu. Elimu haiendeshwi ovyo ovyo. Elimu ndio takrima mwanzo anapoa mwanadamu, anaambiwa ikra, anaambiwa wa'allama adamal asmaa kullaha. Asmaa kullaha is physics. Asmaa kullaha is biology. Asmaa kullaha is astronomy. Asmaa kullaha is geography. Sasa kama hatukupata haya mafunzo, mnafikiri tauhidi tutaifundisha vipi?
Kama hatujapata geography, tukapata biology, tukapata na physics, tukapata na mathematics, tutagawaje mirathi? Tutafanyaje zaka? Tutalimaje? Tutavijua vipi qit'atu mutajawirat, vipande vya ardhi, kama masomo hatujasoma? Kwa hiyo walimu tuna kazi kubwa ya kufanya ili kusomesha kitaalamu, tupate wataalamu ambao wataweza kukabiliana na zama hizi, kwa sababu tunaambiwa la talumanna zaman, msizilaumu zama, jilaumuni kama mtashindwa kupambana na zama. Allah hakusahau wala hakukosea kutuleta sisi katika wakati huu unao changamoto nyingi. Alijua anatuletea wataalamu na inshallah biidhnillah tutaweza kupambana na wakati huu. Kwa hiyo tujipangeni walimu wenzangu, jipangeni wazazi, tukishirikiana na ofisi yetu ya Mufti wa Zanzibar. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.